Je, umemaliza kidato cha nne na ungependa kuwa mwandishi wa habari nguli na mtangazaji maarufu? Kama jibu lako ni ndio, waone sasa chuo cha uandishi wa habari kwa vitendo, yani Practical School of Journalism. Practical School of Journalism ni chuo bora na chenye vifaa vya kisasa na usajili kamili wa NACTE. Chuo kinatambuliwa na Baraza la Habari Tanzania MCT. PSJ ni chuo kinachomilikiwa na kuendeshwa na waandishi wa habari wa kongwe hapa nchini Tanzania. Chuo kinatoa mafunzo katika kozi zifuatazo: uandishi wa habari, yani journalism and mass communication, utangazaji wa radio na TV, yani radio and TV broadcasting, upigaji wa picha za video na picha za mnato, graphics designing, public relation and marketing na full DJ course. Chuo kipo Dar es Salaam, maeneo ya Sinza madukani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0764 377 747 na 0719 406 048. Practical School of Journalism. Practice makes perfect.
Habari za wakati huu mtu wangu wa nguvu, wewe ambaye unanitazama saa hii. Jina langu ni Ada Eligo na leo ni na mambo mengi ambayo nitakuangazia katika magazeti mbalimbali. Na leo ni tarehe 1 mwezi wa 8. Wewe ambaye ulikuwa unadaiwa madeni, wewe ambaye unadaiwa kodi na uliahidi tarehe 1, tarehe 1 ndio hii, kwa hiyo unapaswa kulipa madeni. Leo ndani ya YALIYOJILI magazetini nina gazeti Tanzanite, Habari Leo, Nipashe, Mwananchi pamoja na Wamachinga, bila kusahau Majira. Moja kwa moja nikianza katika gazeti Tanzanite, habari kuu ni Rais Dr. Samia asema maarifa ya Mkapa yanaendelea kuishi. Maarifa ya Mkapa yanaendelea kuishi kivipi? Mkapa ndiye alianzisha mfumo wa bima. Wow, nilikuwa sijui jambo kama hili, kama Mkapa ndiye alianzisha swala zima la bima, na hatimaye mpaka leo Watanzania ambao wana bima wananufaika kwa kutibiwa hospitali bila gharama kubwa, na analipia zake kila mwaka, akikata mwezi wa 10 mpaka mwakani mwezi wa 10 ndio atakata tena. Ni jambo zuri. Lakini Mkapa Foundation imesomesha watumishi wa afya 1100. Urithi aliyouacha Mkapa umefanya aendelee kuishi. Urithi aliyouacha Mkapa unamfanya aendelee kuishi. Ni jambo zuri kwa Watanzania. Tunaendelea kuona urithi wa Mkapa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 gazeti Tanzanite. Lakini pia kuna habari nyingine, Dr. Samia amemwapisha mkuu mpya wa jeshi la magereza. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti Tanzanite. Na haya ni machache kati ya mengi katika gazeti Tanzanite. Nikiendelea na gazeti Fahari Yetu, habari kuu ni Rais Samia ameshiriki kilele cha kumbukizi ya 3 ya urithi wa Mkapa. Na hapa kuna picha ikimuonyesha Dr. Samia pamoja na wenzake akiwa anatizama, akionyesha kitu. Na kuna picha nyingine pia, kuna Dr. Samia na viongozi mbalimbali hapa kama vile wanapewa wasaa. Nikiendelea na habari nyingine inapatikana ukurasa wa 4 gazeti Fahari Yetu. Mkuu mpya wa jeshi la magereza aapishwa Ikulu Dar es Salaam. Mkuu mpya wa jeshi la magereza ameapishwa Ikulu Dar es Salaam. Habari hii pia inapatikana katika gazeti Fahari Yetu. Nikiachana na gazeti Fahari Yetu, nikiendelea na gazeti Uhuru, habari kuu ni Rais Samia atoa maagizo matano. Rais Samia atoa maagizo matano yana lengo la kuboresha sekta ya afya, wananchi wahudumiwe kila kona, ataka ushirikishwaji sekta binafsi na kuendelea kupata rasilimali watu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti Uhuru. Lakini hapa kuna habari inapita pita mbele ya macho yangu, Dr. Nchimbi akabidhi pikipiki kwa wakuu wa shule za sekondari. Zile kero za walimu wakuu wa sekondari kuchelewa shule na tumaini zitakwenda kutatuliwa, wanakabidhiwa pikipiki. Ni raha iliyoje jamani. Lakini kuna habari nyingine inapatikana ukurasa wa 9, Mgaya aongoza maziko ya Kaaya. Nikiachana na habari hiyo, kuna vijana Zanzibar waelezwa madhara ya dawa za kulevya. So wa Zanzibar tu, hata wewe ambaye unaishi Tanzania bara unapaswa kujua madhara ya madawa ya kulevya. Na unataka kujua habari hii na madhara hayo, ukurasa wa 10 wa gazeti Uhuru una undani wa taarifa hii. Lakini nikihitimisha na habari hii katika gazeti Uhuru, historia yaandikwa usafiri wa SGR. Ni historia ipi hiyo itaandikwa?
Jipatie nakala yako ya gazeti Uhuru utapata kujua undani wa taarifa hii. Nikiendelea na gazeti Majira, habari kuu, Samia atoa maelekezo kuhusu sekta ya afya. Ataka kufahamu nguvu kazi iliyopotea nje ya vituo vya tiba ikiwemo soko la ajira na agiza. Ameagiza kitu gani? Ukamilishaji utafiti wa wataalamu wa afya na apongeza benki ya NBC uendelezaji sekta hiyo. Ameipongeza kivipi? Ukurasa wa 4 gazeti Majira una undani wa taarifa hii. Lakini Ummy asema serikali imeongeza posho za madaktari na wauguzi nchini. Ni kicheko sasa kwa madaktari na wauguzi nchini, posho yao imeongezeka. Imeongezeka kwa asilimia ngapi? Imeongezekaje? Jipatie nakala yako gazeti Majira ili uweze kujua undani wa taarifa hii. Lakini Rais Samia ndani ya SGR kutoka Dar to Dodoma leo. Rais Samia ndani ya SGR anaizindua kutoka Dar to Dodoma leo. ACT asema ardhi iondolewe kwenye mikono ya rais. Iondolewaje? Jipatie nakala yako gazeti Majira. Lakini nikihitimisha na taarifa hii katika gazeti Majira, Kikwete asema Dr. Samia hakukosea kumchagua Nchimbi kuwa katibu mkuu wa CCM. Kwa nini Dr. Samia hakukosea kumchagua Nchimbi kuwa katibu mkuu wa CCM? Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti Majira. Na nimeachana na gazeti Majira, naendelea na gazeti Nipashe. Habari kuu, serikali ya ahidi ajira 137,000 sekta ya afya. Kwa hiyo wale waliosomea mambo ya afya wakae mkao wa kula. Serikali tayari imeshaahidi, na kwamba serikali ikiahidi kuwa jambo litafanyika kweli. Kwa hiyo wewe, ili uweze kujua undani wa taarifa hii, jipatie nakala yako huko unasubiri mkao wa kula, jipatie nakala yako gazeti Nipashe ili uweze kujua taarifa hii ina uzito gani, inahusiana na nini, hizo ajira 137,000. Lakini kuna habari nyingine hapa, mbaloni madai ya kubadilisha fedha za kigeni bila kibali. Yuko mbaloni kwa madai ya kubadilisha fedha za kigeni bila kibali. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Daktari aanika maumivu ya upasuaji wagonjwa wanaotumia bangi na pombe. Wagonjwa wanaotumia bangi na pombe. Taarifa hii inawahusu hata wewe ambao hutumii bangi na pombe na ndugu yako anatumia, unaweza ukasoma habari hii ukurasa wa 2 gazeti Nipashe, utapata kujua taarifa hii inahusiana na nini. Lakini hapa Kikwete asimulia alivyopata ugumu kuruhusu mkewe kugombea ubunge. Ni ugumu gani aliopitia Kikwete kumruhusu mkewe kupata ubunge? Jipatie nakala yako gazeti Nipashe, utapata kujua undani wa taarifa hii. Lakini pia hapa gumzo la tanda, Ngedere na Bundi kuasili safari za treni ya SGR. Wanaathiri vipi huyu Ngedere na Bundi? Jipatie nakala yako ya gazeti Nipashe. Nikiachana na Nipashe nikiendelea na Wamachinga, habari kuu, Dr. Samia asema Mkapa ameacha sadaka kwa taifa, asema ni baba wa taasisi na mifumo na mageuzi kutokana na vitu alivyovianzisha katika sekta mbalimbali hapa nchini. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Wakili Matatiro na Ali Kileo wataja sifa za rais ajaye wa TRC. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Mwenyekiti wa CCM Kilombero ataka mapokezi kwa Rais Samia kutua Agasti. Mwenyekiti wa CCM Kilombero ataka mapokezi kwa Rais Samia kutua Agosti 4, anatua Morogoro Rais Samia ndani ya ziara yake ya siku 6. Lakini hapa kuna habari nyingine, Waziri Ndejembi ateta na waratibu miradi ya ardhi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga. Lakini kuna taarifa nyingine hapa inapatikana ukurasa huo huo wa 3, kiwanda cha sukari Kilombero cha ajili watu 4,500 asema Dr. Jafo. Habari hii nimehitimisha nayo katika gazeti wa Machinga, na nikiendelea na gazeti Mwananchi, habari kuu, siri ya madaktari kupiga deiwaka. Kuna siri gani ndani ya madaktari kupiga deiwaka? Lakini wadau wa afya waeleza kilicho nyuma ya pazia na wapinga nia ya kuwadhibiti wanaofanya kazi zaidi ya kituo kimoja. Ummy Mwalimu atangaza nyongeza ya posho.
Taarifa hii inapatikana katika gazeti Mwananchi. Lakini hapa kuna taarifa nyingine, Kikwete afunguka mtihani aliyopata kwenye ubunge wa mke wake Salma. Kikwete afunguka mtihani aliyopata kwenye ubunge wa mke wake Salma. Ni mtihani upi aliyopata kwa mkewe Salma katika kugombea ubunge? Jipatie nakala yako ya gazeti Mwananchi. Hivi ndivyo Mkapa atakavyokumbukwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 ndani ya gazeti Mwananchi. Sintofahamu Ngedere na Bundi kuchelewesha safari ya treni ya SGR. Taarifa hii pia inapatikana katika gazeti Mwananchi. Lakini kuna taarifa nyingine hapa. Jarida la uchumi, bilionea Dangote alia kukwamisha kuwekeza Nigeria. Amelia kwa sababu gani? Amechelewesha kuwekeza Nigeria. Jipatie nakala yako ya gazeti Mwananchi upate kujua undani wa taarifa hizi. Lakini nikiendelea na gazeti Habari Leo, habari kuu, Samia aunda tume ya kodi, ameteua Balozi Sefu kuiongoza na wajumbe 9 vigogo. Ni vigogo gani hao 9 wajumbe? Jipatie nakala yako ya gazeti Habari Leo ukurasa wa 3 utapata kujua undani wa taarifa hii. Lakini pia hapa dash dash asema Mkapa anaendelea kuishi. Dr. Mwinyi amsifu juhudi kupata watumishi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Uchumi umetulia, mafanikio kila sekta. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Vijiji halmashauri 7 kurejeshewa uoto. Vijiji halmashauri 7 kurejeshewa uoto. Taarifa hii pia inapatikana ukurasa wa 7 gazeti Habari Leo. Lakini hapa kuna taarifa nyingine inayopita pita katika macho yangu. Treni ya SGR itabadili maisha ya watu. Itabadilishaje maisha ya watu? Hiyo tena nakala yako ya gazeti Habari Leo. Lakini nikihitimisha na taarifa hii katika gazeti Habari Leo, na tumaini na ndiyo itakuwa taarifa ya mwisho ndani yaliyojili magazetini katika siku ya leo. BOT yaja na gharama nafuu utumiaji wa fedha. Ni gharama gani hizo nafuu kwa utumiaji wa fedha? Jipatie nakala yako ya gazeti Habari Leo ili uweze kujua undani wa taarifa hii. Kwa upande wangu nitakuwa nimetia nukta ndani yaliyojili magazetini leo na nimemalizia na gazeti Habari Leo. Lakini bila kusahau leo tutakuwa live kukuonyesha matukio yote yatakayojiri katika uzinduzi wa treni ya SGR utakaozinduliwa leo kutokea Dar es Salaam to Dodoma, na atayezindua ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Usikose kuungana nasi please, please, please. Jamani, usikose kabisa kutazama Tanzanite TV. Na mimi sina la ziada mpaka hapa. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea ndani ya Tanzanite TV. Jina langu ni Ada Eligo. Bye bye.